Huko mbinguni uliko afike salama. Maria mbinguni. Naomba tujitie nguvu, Mungu atutie. Njoo pia kama yupo kiongozi.
Shule umdati eh? James umetoka shule baba.
Pale ambapo tunaweza tukajiuliza kila aina ya swali, kwa nini imetokea hivi? Kwa nini James imetokea hivi? Ni kwa nini hili limetokea? Tujialike pia kurudi katika maisha ya kiimani.
Ni vilio na majonzi vimetawala kwa ndugu jamaa na marafiki katika msiba wa aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Mizengo Pinda iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani hapa, ambaye alifariki dunia baada ya kuzama kwenye bwawa la maji Milala wakati akiwa kwenye mafunzo ya vitendo na wenzake pamoja na walimu wao. Na hapa ni ibada ya kuombea mwili wa marehemu ikiendelea, huku makundi mbalimbali yakipewa nafasi ya kuaga mwili wa mpendwa wao wakiwemo wanafunzi wenzie. Historia ya marehemu ilisomwa na baada ya hapo salamu za lambilambi zilitolewa kutoka ofisi mbalimbali, akiwemo mwalimu mkuu wa shule aliyokuwa akisoma mwanafunzi huyo. Kutoka hapa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Marehemu alizaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2012. Marehemu amebatizwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2012. Elimu: amesoma chekechea 2017. Alianza darasa la kwanza mwaka 2018. Umauti umemkuta akiwa darasa la saba katika shule ya msingi Mizengo Pinda. Kifo. Sababu ya kifo ilikuwa ni kwenda kujifunza habari ya chanzo cha mto kama ilivyo katika masomo ya shule, ndipo akawa amezama katika maji. Kwa hiyo kifo kilisababishwa na kuzama katika maji. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kwa niaba ya jumuiya ya shule ya msingi Mizengo Pinda na kwa niaba ya waombolezaji wote, nimesimama hapa kwa majonzi makubwa sana na kwa masikitiko makubwa sana kwa namna ambavyo kijana wetu alivyokuwa na utii na maendeleo mazuri kitaaluma, lakini yote tuseme tunamwachia Mungu kwa sababu hakuna aliyetarajia jambo hili kutokea. Kama shule tulikuwa na programu ya wiki hii ya matukio hayo matatu, ambapo tulianza na kutoa sadaka ya shukrani kwenye kituo cha watoto yatima kwa darasa hilo la saba na walimu wao, na hilo ambalo lilifanyika, lakini pia ilikuwa kesho tuwe na sherehe kwa ajili ya kuaga. Ilikuwa ni mipango mizuri ambayo tumeiratibu, lakini tunamwachia Mungu ndiye anayejua yote. Tunaomba mtuombee kama shule, muombee watoto wetu wako katika kipindi kigumu sana, kwa sababu Jumatano wataingia kwenye mtihani wao wa mwisho. Naomba tuendelee kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awasaidie wawe na moyo mkuu ili waweze kufanya vizuri. Mungu awabariki.
Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi, kwa maana ya mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda. Kuna rambirambi ambayo nawasilisha yenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni la walimu wote ambao wamechanga shilingi 500,000, lakini pia mkurugenzi wetu wa manispaa ya Mpanda amechanga shilingi 500,000, jumla ya shilingi 1,000,000.
Na baada ya matumizi yote ambayo ni shilingi 600,000, nakabidhi kwa mama mfiwa au ndugu jirani, ndugu wa karibu na marehemu shilingi 400,000 kama chenji iliyobakia.
Hatimaye safari ikaanza kuelekea katika makaburi ya Kawajense ambako amepumzishwa mtoto James katika nyumba yake ya milele.